Unajua mwisho wa siku maisha pia lazima uwe na plan B, na si vibaya ukawa na mkate mwingine wa kukusaidia kusukuma maisha, kwa sababu hatutaki kuridhika kwenye eneo moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea ambacho kinaweza nikawa nakifanya, hicho kitu nitakifanya, lakini sababu ya kufanya hicho kitu ni kwa sababu kimetokana na kuwa Ommy Dimpoz kama brand. Sasa brand ya Ommy Dimpoz ilitokana na nini? Ilitokana na mziki. Kwa mimi mziki lazima ni uheshimu na siwezi kuuchukulia kama nafanya fanya tu, umeelewa? Na ndio maana na invest hata video inaweza ikawa ni nzuri na nini, it's not kwa sababu ya show off, ni kwa sababu ukiniangalia hata labda unaweza kusema yule Ommy Dimpoz wa zamani ambaye alikuwa serious. Ukiangalia wasanii wa kwanza, pengine ni mimi ndo wa kwanza, sina uhakika kwenye hilo, lakini inawezekana mimi ndo nikawa msanii wa kwanza kwenda kushoot video SA. Na kipindi hicho imagine, wakati na hiyo vision ya kusema okay, location labda nibadilishe kidogo location nini, nilikuwa sina hela, yani nimetoka kutoa nyimbo ya Nai Nai ambayo ndo nyimbo ya kwanza, bado upati shows sana, na deni ya kutoa nyimbo ya pili ndo nataka kutoa baadaye. Nakumbuka nikamfuata Mheshimiwa Zitto Kabwe, nikamwambia bana blaza bana, mfanya lolote, niipitisha bakuli yani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka Mheshimiwa Zitto akanilipia ticket mimi Mubenga pamoja na Adam Juma, tukaenda South, umeelewa?
Mm.
Na akanipa na bakshish, bwana, hii itakusaidia ukifika kule, umeelewa?
Ehe. Imeisha hiyo.
Na kurudi boom, watu bwana. Nakumbuka video ya baadaye teaser tu yenyewe ilipotoka ikawa inapigwa kama video kutoka watu walikuwa wanaipiga sana.
Eh.
Kwa hiyo ukiangalia mazingira kama hayo ni kwamba tangia zamani style yangu, ukiangalia video Ndagushima nimeshoot UK for the first time, msanii wa kwanza kushoot UK, nimeenda mimi kushoot Ndagushima. Kaangalia kwenye record utaona 8 au 9 years ago, umeelewa? Kwa hiyo sijaridhika kusema kwamba bana anafanya kwa kuridhika, no, nilikuwa pia najipanga kwenye maisha mengine. Kama vile Mungu alinipa mtihani, sauti iliondoka, unategemea ingeondoka moja kwa moja ingekuwaje?
Mm.
Okay,
Noma sana.
tuongee kitu kingine kwako.
Ehe.
Kama ulivyosema sasa hivi una mambo mengine ambayo unafanya, usitegemee kitu kimoja.
Yes.
Kwa kile ambacho tunakiona sisi nje, Ommy Dimpoz yuko vizuri sana financial, si ndio? Na ni moja kati ya okay, finance
Sisi Wakongo, sisi kama Wakongo kaka, Mkongo anaweza akawa analala chumba kimoja daily anatia suti.
swala la pesa ni sawa.
Sisi si unajua sisi Kigoma na Kongo karibu pale, usitishike sana.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusimamisha muziki pia package ya msanii huwa ni fedha. Ommy Dimpoz una kama ulivyosema, inawezekana ukawa nazo au uko nazo, lakini pia una connection kubwa sana mpaka sasa jinsi ambavyo umekuwa ukifanya muziki wako. Ukijitambulisha kivipi? Plani zako ziko vipi sasa hivi? Hauoni kwamba ni right time kwako wewe angalau kuwa na wasanii wengine kumpa back kurudisha kwenye jamii?
Yeah, definitely. Kwanza lazima nianze mimi mwenyewe binafsi. Alafu mimi sifanyi vitu kwa kukurupuka, labda kwa sababu fulani anafanya na mimi nifanye. Unapomtoa msanii lazima uinvest kama wewe unavyojiinvestia kwako. Yaani kama wewe unashoot video ya milioni 10, basi jitahidi msanii wako at least umemminyaminya ushoot video ya milioni 8. So unashoot video ya milioni 10, msanii wako video ya 700,000. Alafu unasema umeinvest. Kwa hiyo na sitaki kwamba unaingia kwenye unataka kuchukua vijana wengi. Weza kuanza na msanii mmoja ukaja mwingine, umeelewa? Unafanya kama kurudisha, kwa maana ile kama give back, lakini pia vile vile ni biashara, umeshaelewa? So unapoingia kwenye biashara lazima uingie kwa miguu miwili. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda kufanya kitu mpaka nione kinafanikiwa, ndo najaribu kuulukia kitu kingine. Ndio maana nilikuwa nasema hata Bwana Millard anajua hapa, unaona kama mimi nilifungua agency ya matangazo, kwa hiyo I'm a creative director, na watu wanaona, ukiona matangazo mengi mnaweza kuona ya hususan ya kampuni ya GSM, matangazo yote kampuni yangu ndio inafanya. Kwa katika mazingira ya kawaida pale unahitaji kuconcentrate kwanza, usije ukawa unarukia mambo mengi mengi. Lakini sasa kwa sababu vitu vinaanza kwenda sasa, unaweza kusema okay, sasa hivi na nafasi ya kufanya album, Fanya mziki wakati vitu vingine vinaendelea. Then itakuja sasa next year tufanye nani, tufanye record label, tuirudishe PKP. Kwa hiyo ni plani zangu kiukweli za mwakani, lakini nitaanza pengine na wasanii wawili ambao nitamtoa mmoja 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 mmoja, lakini nataka kumtoa kwamba watu wenyewe pia waone investment imefanyika.
Okay. Ulitoa mfano kidogo zamani kwamba ilikuwa ikionekana kama msanii fulani akigundua kwamba mtu kapeleka album kwa Muhindi kule anamwachia kwanza nafasi kwanza, kama anamwachia nafasi kama Professor J ulitoa mfano na nani Muhogo sio wa Kwaya. Sasa hivi pia kuna album zimetoka. Harmonize ametoa album yake, Mbosso ameachia EP yake, Songa pia naye ana album, mwingine mtanikumbusha, Nay wa Mitego pia.
Sasa. Nei.
Yeah, ulivyoona hivyo haijakutisha kidogo, haijakufanya urudi nyuma?
Mashabiki wetu ni wale wale, na unajua sasa kitu kimoja, mfano ukifanya kazi kama na hizi record label kubwa,
Mm.
kuna mnakuwa na schedule, kwa maana hata nyimbo inapotoka inabidi uisubmit one month before, ili wao ndo waweze kuiplug kwenye hizo nani, waandae sijui marketing plan, yani wana vitu vingi ambavyo wanaweza kufanya, sababu wao wanaamini kwamba nyimbo hii inaweza kufika mbali.
Yeah. Yeah.
Unajua nyimbo ina mambo ya ajabu sana. Nyimbo ambayo unaitegemea inaweza isifanye vizuri, ile usioitegemea ndio ikafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hizi record label mara nyingi zinakuwa ni kwamba lazima usubmit kitu mapema.
Mm.
Kwa hiyo plani ya albamu yangu kutoka leo sio plani ya leo, umeelewa? Ni plani kama ya miezi 6. Yaani unawatumia nyimbo zikikamilika, kuna vitu vingine utatuma, baada hapo ndo wanakuuliza sasa, bwana, unafikiria album tuitoe lini? Wanaangalia na wewe nafasi yako na watakwambia. Mfano kuna miezi ukichagua, mfano ukasema nataka kutoa album mwezi wa 12. Mwezi wa 12 wanakuambia okay, kuna baadhi ya sehemu tunazotakiwa kufanya promotion, watu wote watakuwa wameenda likizo.
Yeah.
Mfano Spotify, Apple Music ni hizo platform, wale watu ambao wanatumika kwenye promotion na nini na nini, wengi wanakuwa wako likizo. Kwa hiyo utainyima nafasi ya albamu yako ya kuwa promoted, kwa sababu wale wakishachukua kazi kadhaa wanasema hizi ndo tutazipromote, zinaingia kwenye playlist na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna swali? Karibu.
Asante. Naitwa Dylan. Kwanza labda nikupongeze kwa vitu unachokifanya.
Sasa nashukuru sana.
Lakini una mashabiki walio wengi Afrika na unashirikiana na wasanii wengine wakubwa Afrika.
Ndio.
Na mbali na kuwa mashabiki hutamani kupata time ya kumkaribia star wao kupitia shows, pia wanapata nafasi ya kumkaribia kupitia media tours.
Sawa sawa.
Tamani kufahamu kama utafika kule ambako kuna Wakongo, Wanyarwanda, Burundi, ili wapate nafasi ya kusogelea kufahamu zaidi kuhusu muziki.
Ndio, mfano kama Rwanda nimefanya nyimbo na The Band. So definitely nataka kuanza media tour, na media tour ya kwanza nitaanza ni South Africa, sababu kwenye album kuna wasanii maana ni kama wanne kutoka South Africa. Wanne kutoka South Africa. Kwa hiyo tayari imeshapangwa, na ukiangalia unajua kuna hizi tunaita playlist. Unaweza ukajiuliza kitu kimoja ambacho knowledge na mimi unajua tunaenda tukijifunza kwamba wenzetu wanafanikiwa vipi. Sisi unaweza ukashangaa wenzetu anatoa nyimbo, anaweka posti moja tu, labda my album is out. Nenda kwenye page ya bana utakuta pengine wakati anapromote album yake kaweka posti tatu tu, lakini album iko all over the world. Ni kwa sababu gani? Wanaofanya promotion ndo kama hizi unaona wa Spotify sijui nani nani, wanahakikisha mpaka mwananchi ile nini itamfikia. Sasa mfano mimi kwenye hii nani, kwenye hii album nilivyotoa, kuna nyimbo inaitwa Anaconda ambayo ndo nimefanya na Black Diamond. Anaconda imeingia kwenye playlist za South Africa kama 6-7, na tayari wao wameshaanza kuniulizia interview, who is this artist na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo automatically nimepata interviews na playlist. Kwa hiyo nikienda hata South Africa ni rahisi kuifanya nyimbo kuwa kubwa, kwa sababu hata ukisikiza hata kwa sikio lake ni ina market kwa ajili ya kule, na target Ni nini? Tupate hizo downloads na nini na nini, kwa sababu wenzetu bado platform zao wanategemea platform nyingi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata kuongea hapa na waandishi, charity wanasema inaanzia nyumbani.
Of course.
Isingeanza eti niko media tour South Africa wakati watu wa nyumbani hujaongea nao, lazima upate kwanza support nyumbani ndo uangalie huko kwingine.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumalizana na nyinyi ndugu zangu tukafanya launch. Baada ya hapo nitafanya media tour South Africa, then nitaenda Congo, sababu ukifanya media, kufanya nyimbo na Fally, nadhani kila mtu ameona amedhihirisha juzi ukubwa wake ni kiasi gani, umeelewa?
Eh, kabisa. Of course. Yeah.
Amejaza watu almost 120,000 kwenye uwanja, tena watu wamelipa VIP $100, umeelewa?
Mm. Eh.
Kwa hiyo hiyo ni opportunity. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mtu mmoja Mkongo, nikawa namuuliza hii ngoma yangu na Fally unaionaje? Akaniambia kaka, Fally hata akikohoa tu kwenye hiyo nyimbo inatosha.
Eh bana, tuna dakika kama 15 zimebaki.
Huhitaji
Maswali hayo mafupi chap chap kidogo, ngoja tumpe nafasi brother, karibu.
dada, tumpe dada kwanza. Jenda, jenda.
Eh, dada eh. Aya, sawa.
Vipi?
Asante.
Imelda, karibu.
Naitwa Imelda Mtema, natokea
Mkongwe huyo, mkongwe. Katuoji tangia tunaimba na inai. Kuna huyu hapo, kuna Sauda Mwilima.
Wewe Sauda Mwilima ndo noma kabisa. Ehe.
Kwanza nakupongeza Ommy kwa kuweza kukamilisha albamu yako, lakini na nyimbo ambayo ilipendwa au wimbo ambao ulipendwa sana, ulipendwa na watu wakaupenda na mpaka leo ukiimbwa bado ladha yake ipo.
Nashukuru sana. Tu kinatakiwa kuja pia kwenye media, kuja public, kwa sababu at the end of the day mtu wa media yeye anachojali ni content, umeelewa, na traffic.
Public. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo anaweza hata asiangalie sana wewe itakuathiri kwa namna gani, umeelewa?
Mm.
Lakini sasa situation ilipotokea ilibidi nijaribu kutafuta namna ya kuihandle, na bado issue tunaendelea kuihandle kifamilia, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, lakini it's not a big deal, umeelewa?
Mm.
Na kama ulivyosema, ndio maana mimi sijabadilisha jina, umeelewa?
Mm. Mm.
Ningeweza hapa kujitokeza na kusema bana, huyo labda mzee anayezungumza hivi na hivi simjui au nini na nini, lakini niliongelea kitu cha ukweli, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba ni issue ambayo tunaihandle kifamilia na mambo yataisha tu.
Okay. Kwa hiyo mmekuwa mkiwasiliana na baba baada ya pale?
Bado tunatengeneza mazingira, lakini tutawasiliana, yani hiyo sio shida, sio shida sana.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Na Mwijaku vipi, mmemalizana?
Mimi sina shida na Mwijaku naweza kusema, lakini ni vizuri tunapokuwa hata kama ni marafiki washikaji, hata kwa watu wa media sometimes ni vizuri kuheshimu mambo hususan kama ya kifamily na nini, umeelewa?
Mm.
Kwa sababu hujui kitu unachoweza kukifanya kinaweza kuleta athari kiasi gani, au wewe unaweza ukatengeneza kwako ikawa ni content ukafanya hivi na hivi, lakini at the end of the day ikawa inaweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi siku zote nimejifunza ni mtu wa kusamehe, na naamini pengine kwenye kuumwa kwangu pale nimejifunza vitu vingi sana kuhusu maisha, kwamba leo upo kesho haupo. Kwa hatuhitaji sana kuishi kwa vinyongo na kuishi kwa uadui na nini, na huwa naamini kwamba inawezekana tusiwe na ukaribu tena, lakini sio kwamba labda na tatizo na wewe, lakini tunaweza nikaamua labda nikuweke pembeni kwa sababu ya kuona kwamba pengine usije ukanikwaza tena, lakini sio kwamba na shida naye au nini.
Mm. Okay. Sawa. Sawa, tunaye mrembo kutoka ITV eh? Karibu sana.
Mkongwe naye
Naomba ujitambulishe pia majina kamili.
kapigana vita vya Majimaji.
Naitwa Dolly kutoka ITV Radio 1. Hongera sana by the way.
Shukrani sana.
Sifa kubwa ya msanii ni album. Hiyo ndio heshima kubwa sana ambayo msanii anatakiwa kuwa nayo katika CV yake.
Kweli kweli,
Na hiki ambacho naenda kukuuliza pengine kinaweza kikabadilisha tasnia ama kikabadilisha hiki kitu ambacho naenda kukiuliza kupitia album yako.
sawa sawa,
Kumekuwa kuna mwamko wa EPs pamoja na album sana kwa Tanzania, lakini kumekuwa kuna shida moja.
ndio.
Msanii anaweza akatoa album yenye ngoma nyingi sana but tumeshindwa kupata hit ambayo inaweza kamuuza kimataifa, na tumeweza kuona katika album nyingi sana ambazo zimetoka.
Zuri sana. Kwanza tumekuwa na shida ya kutokuwa na sound yetu specific. Ni shida ya naweza kusema kama ya watu wote, na hili swala linatuathiri kiasi kikubwa, kwa sababu ukiona kama wa Nigeria au watu wa West Africa kidogo wameshajitafuta, wamekuja na Afrobeat, ndo ajenda yao kubwa, lakini kwa sababu pia wana power wameweza kuingia kila sehemu. Sasa hivi ukiingia kwenye chati kubwa za duniani za Billboard, kuna chati ya Afrobeat, yaani ni kama wameenda wamepitch, na ile Afrobeat inaandaliwa na wenyewe wa Nigeria. Kwa hiyo utaangalia nyimbo 1 mpaka 10 ni wao tu, na wenzetu duniani wanaamini mziki wa Afrika ni Afrobeat. Unapoenda duniani mziki wanaoamini wao kwamba okay, ukimwambia I'm Afrobeat artist atatabasamu. Ukiingia siku juzi ilikuwa sikukuu ya nini sijui hapa weekend fulani Marekani, jamaa alikuwa ananitumia idadi ya parties ambazo party zimepewa majina ni kama Afrobeat party sijui nini Afrobeat, ziko kibao, vitu ambavyo zamani Marekani havikuwepo kabisa. Na ukienda kwenye hizo party, most of the songs ambazo wataplay ni za Nigeria. Umeelewa? Haya, wenzetu wa South wakajitafuta na nini? Amapiano. Lakini hata sisi tulikuwa tuna muziki wetu wa Bongo Flava. Shida ni moja tunaweza kusema pia ambayo tunahitaji na msaada mwingine ni kuanzia kwa media na DJ. Pia lazima ziupushi muziki wetu kama ajenda, kwamba kupata airtime kubwa nyumbani. Lakini msanii anaanza kufikiria pengine ndo anataka kutoka. Kila akifungua radio anasikia ni amapiano, anasikia wa Nigeria, amapiano wa Nigeria. Kwa hiyo anaona kumbe njia ni hii, inabidi naye afuate huko huko. Mwisho wa siku anataka jina, anatafuta mkate. Umeelewa? Mtu ukienda club zetu hizi, playlist za ma DJ, yani ni amapiano, Afrobeat, amapiano, na DJ sometimes anakufuata, mwanangu piga hata piano moja basi.
Eh.
Umeelewa? Sasa niambie hapo. Kwa hiyo shida tunayo pia sisi wenyewe kusukuma ajenda yetu, kwa sababu kama watu wako wa nyumbani watakukatisha tamaa kwamba usikifanye hiki hakiwezi kukufikisha kule, it means ukikifanya hautapata support yao ambayo wewe unawahitaji wakupe hiyo support.
Okay.
Kwa hiyo na sasa hiyo imekuwa shida, unakuta ndo mtu mpaka nyimbo zetu za Bongo Flava watu kubadilisha mpaka accent, mtu unakuta anaimba kama Mnigeria au anaimba kama South Africa. Yani to be honest inasikitisha kisa tunafanyaje?
Okay.
Yani sio ajenda ya mtu mmoja. Mimi kama Ommy siwezi kubadilisha hicho kitu. Yani inatakiwa iwe ajenda ya kitaifa, kuanzia media mpaka wasanii, ndio tunaweza kusema okay, twendeni na msimamo huu. Maybe tunaweza kufanikiwa, kwa sababu mbona South Africa, kwani South Africa population ni watu wangapi?
Ah, sifahamu mpaka nitazame.
Maybe tumewazidi, si ndio?
Ah, wanaweza kama wametuzidi. Ngoja nitazame.
Kama wametuzidi lakini kama sisi tuko over 60 million people kweli tunashindwa kwenda na ajenda yetu ya nani? Wa Nigeria sawa wako wengi. Ndio.
Okay, mimi na maswali mawili. Mojawapo ni kuhusiana na kampuni yako ya matangazo ambayo unaifanya.
Ndio. Utakuwa unataka dili wewe.
Umekuwa ukifanya sana haswa kwenye upande wa kampuni ya GSM na umekuwa ukitoa ubalozi haswa kwa mashabiki au kwa wachezaji ama watu sanii ambao wanaishabikia Yanga. Sasa wachezaji wa Yanga na lakini tunafahamu ya kwamba wewe ni mshabiki mkubwa wa Simba. Kampuni yako ina limitation na kampuni ya GSM labda kwenye upande wa matangazo ya kwamba wangependa kuwaona wachezaji ama mashabiki wa timu zao tu na sio wa timu nyingine, labda Coastal, Simba au nyingine.
Okay.
Yaani huwezi kumpa ubalozi au deal mchezaji wa timu nyingine kwa sababu kampuni ni ya Yanga.
Kwanza nachoweza kusema ni hatuangalii upande huo. Na kwa wachezaji, nikizungumzia wachezaji kwa sababu brand ya Yanga inadhaminiwa pia na brand ya GSM inaitwa Max. Umeelewa? Na zamani ilikuwa inadhaminiwa na brandi inaitwa GSM Foam ile ya magodoro.
Kwa hiyo automatically lazima ufanye matangazo na wachezaji wa nini? Wa Yanga, kwa sababu GSM pale ana brandi zake ambazo zinadhamini Yanga, ambayo ilikuwa ni Godoro na mwaka huu ni Max. Kwa hiyo ilikuwa ni yani hakuna namna ambayo unaweza kufanya. Lakini kuna watu wengi tumeweza kufanya nao kazi. Sometimes naofanya nao kazi, maanake nimefanya kazi na Millard. Mimi Millard sijui hata anashabikia timu gani. Umeelewa? Na nimefanya kazi na watu wengi ambao pengine wengine wakija public ndio tunajua huyu kumbe Yanga. Lakini mimi nachoangalia tu ni kwamba labda tangazo hili fulani tunamhitaji linamfaa, basi namuita, nampatia, tunafanya naye. Hiyo haina shida. Yaani hatuangalii mambo ya Usimba na Uyanga.
Sawa.
Na swali la pili umesema
Swala la pili, sio kwa ubaya, kuweka sawa kwa namna ambavyo ipo kwa mashabiki ama watu wa mtaani ambao wanafuatilia uhusiano wako na WCB. Tunafahamu ushauzungumzia kusema kwamba hamna tatizo, hamna tatizo, lakini licha ya kusema hamna tatizo, tuje kumuona Ommy Dimpoz kwenye event au shughuli yoyote ya WCB yoyote.
maybe sijaalikwa.
Wewe
Lakini mimi kwenye kesho utaona nimemwalika hapa Tale, nilimwalika Salam na nikaambia bwana yoyote mnaweza kuja naye, au si ndio viongozi bwana. Mimi sina shida mambo hayo.
kwa nini sio wasanii wao labda kina Diamond au kina Zuchu?
Maana unapomwalika kiongozi na ukampatia kadi kadhaa, unaweza kumwambia bwana una uhuru wa kunisaidia, sababu sometime vitu vingine inabidi na mimi mwenyewe pia na timu inayosaidia kualika, lakini kuna watu wengine inabidi niwaambie mimi pengine binafsi kwamba bwana na A issue A B C D. Kwa hiyo yani mimi nataka nikwambie bro, sina shida kabisa, kwa sababu hata ukiangalia, sijui kama leo ipo hapa, lakini media ya Wasafi inapiga kazi zangu, umeelewa? Na hata kesho I'm sure one wa watu ambao watakuwepo kwenye event pia Lil Ommy atakuwepo, ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Kwa hiyo wala sina shida kwenye hilo, kwa sababu ni media tayari, hata mimi nahitaji support yao, why niwe na beef nayo? Kwa hiyo sometimes ndio maana nasemaje, mnaweza mkaona labda huwezi kuwa karibu na kila mtu, au pengine kwa sababu zamani kulikuwa kuna ukaribu fulani, basi lazima uwepo. Maisha nayo yanabadilika, kila mtu ana mambo yake, anafanya hivi anafanya hivi, unaelewa? Lakini itakapofika time labda ya kufanya kitu kwa pamoja au kuonana pamoja, naweza kufanya. Yaani mimi sina shida.
Okay.
Kwa maana hiyo hiyo tunategemea wakifika bei unaweza hata kuwa balozi wa ile timu.
Kaka, kuna mtu anaacha hela, mimi nimetumwa hela.
E bana, asanteni sana, imekuwa siku poa sana. Labda kama una cha kumalizia cha mwisho.
Cha mwisho ningependa kuwashukuru watu wote ambao wameweza kufanikisha swala hili, ikiwemo sponsors wetu hapa kama wanavyoona, kuna sponsor wengi hapa: GSM, CRDB, NS Silent Ocean, Max, Clouds Media ambao ni media partner wetu, K4 Security, Hadi Pro, Lavi ya Flaviana, Hoteli Rotana, mpambaji wetu huyu Kevin, na hii The Plug actually ndo kampuni yangu ya matangazo na wa plug pale, umeelewa?
Ah, okay. Unapiga maswitch, yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo. Na kwa wafanyabiashara nimeambiwa niwatangazie ofa hapa kutoka Silent Ocean kwamba kuelekea msimu huu wa sikukuu na mwaka mpya wanatoa ofa ya ni CBM nafikiri, kulikuwa ni dola 500 lakini wanafanyia kwa dola 440, kwa dola 60 nzima imeondolewa kwa CBM moja.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo kitu nachoweza kuambia waende wakasafishe mizigo yao na Silent Ocean. Hiyo ofa haijawahi kutokea sehemu nyingine yoyote.
Alright.
Lakini all in all nawakaribisha sana na naomba tuendelee kusapotiana, au sio? Na mimi waandishi naweza tukatafuta namna, nitawatafutia voucher siku moja waje kupiga shopping pale, au sio?
Fresh. Ah, kabisa. Au wape kwenye after party.
Atakaye posti sana anaweza kumpa voucher, apige juu mpaka chini, yaani nakupigisha. Bana, mtu atakayenipa, maana sometimes una bet, unajua mimi mfanya biashara, nishakuwa mfanya biashara, una bet media yoyote itakayonipa posti nyingi, basi nakupigisha juu mpaka chini, dundo nini nini, ukitaka hata suti.
Imeisha hiyo. E bwana, fresh, asanteni wazee.
Shukrani sana. Kama una
3 2 1. Ni aje, ni vipi? E bana, kwanza leo ni siku nzuri sana, ni Novemba 4, 2022. Tunawashukuru sana Sony Music pamoja na Rockstar Africa wametuwakilisha vizuri sana. Shughuli hii inakuwa nzuri kwa sababu yao, wanasimamia kila kitu. Na mbele yetu tuko na Omary Nyembo, Ommy Dimpoz, mwimbaji star kutokea kwenye Bongo Flava, na kusanyiko hili linahusu habari kubwa sana ambayo inamhusu yeye na sisi pia na industry, kutuletea albamu yake ya kwanza. Yaani pamoja na kumsikia Ommy Dimpoz miaka yote, taifa halijawahi kunufaika na albamu yake hata moja. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tuko na Ommy Dimpoz bwana anatuletea albamu yake. Karibu sana mzee baba.
Bana, nashukuru sana na nimefurahi sana na nikaona si vibaya kuongea na waandishi, na kwa sababu mwisho wa siku kwenye haya yote tuliyofanya, watu wa mwisho tunaowategemea sasa kupeleka ujumbe na kufikisha ujumbe ndo hawa ambao wawakilishi hapa kupitia media mbalimbali. Kwa hiyo nikaona si vibaya tusiishie tu kupost kwenye mitandao na nini kwamba album imetoka, lakini lazima tupige story mbili tatu, na nikasema takuwa huru, amini watu watauliza maswali ambayo chochote wanachojisikia kuuliza.
Okay. Safi sana. Kesho una tukio. Leo umezungumza na waandishi wa habari, lakini kesho una tukio ambalo ndio uzinduzi wenyewe.
Yes.
Umeplani na kuwaje kabla hujaanza kwenye details za album?
Kesho tuna launch rasmi na itakuwa weekend ndefu kidogo kwa sababu tutaanzia hapa hapa Johari Rotana ambayo tutafanya kesho itakuwa ni invitees only. Nimealika watu mbalimbali, utaongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.